Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Tunaangalia maadui wane wanaoweza kuua ndoto yako. Kama huja subscribe basi pata nafasi ya kuweza kusubscribe pamoja na kulike. Asante kwa kuweza kutupa support yako. Adui namba moja ni kujidharau. Unakuwa mtu ambaye hujiamini, hujikubali. Kwa kweli hapo huwezi kufikia ndoto yako, maana ukitaka kufikia ndoto yako ni lazima uweze kuwa mtu ambaye unajikubali na kujiamini, na hapo ndipo unafungua milango ya wengine kuweza kukuamini na kukubali. Ukashindwa kujiamini na kujikubali, wengine kamwe hawezi kukuamini wala kukubali. Adui namba mbili ni kuto kujiongezea thamani. Pengine unajua udhaifu wako ni kitu fulani, ni sehemu fulani, lakini hutaki kuongezea ujuzi wala ufahamu upate maarifa ya kusudi uweze kuwa bora. Unaacha, unaendelea kuwa vile. Hicho kitu kinaua ndoto za watu wengi. Pengine kwa mfano una biashara, hiyo biashara unajua nikitaka niuzishe zaidi nahitajika niweze kuongea na wateja wangu vizuri, lakini haufanyi hivyo. Kwa kweli biashara yako itafilisika muda sio mrefu. Adui namba tatu ni adui wa kubadilisha mwelekeo kila siku. Unakuwa mtu ambaye huna mwelekeo sahihi, unakuwa mtu ambaye kila mara unabadilisha kazi unaozifanya. Hicho kitu kitaacha ufikie ndoto yako. Ukitaka kubadilisha kazi yako ama biashara ulionayo kwa leo hii, lazima uweze kuwa na sababu za msingi zinazofanya ubadilishe hicho kitu na kwenda kwa kingine. Usibadilishe kazi kutokana na faida unayosikia, maana hapo unaweza kufilisika. Sio sahihi. Ukibadilisha kazi unayo, lazima ubadilishe kutokana na kusudi lako. Ubadilishe ukiwa unajua unaibadilisha kwa sababu za msingi moja, mbili, tatu, na wala usibadilishe kwa sababu ya kutafuta faida kubwa. Adui namba nne ni kushikilia hisia hasi. Unakuwa mtu ambaye eza ulipoteza mali yako nyuma, eza ulifilisika, eza mwenza wako alikuacha, iwe mume iwe mke, lakini ungana nashikilia hizo hisia. Kwa kweli hapo, kwa kweli huwezi kufanikiwa, maana huwezi kufanikiwa ikiwa uko mtu ambaye husamehe, una maumivu ndani ya moyo wako, unashikilia kinyongo ndani yako, kamwe huwezi kufikia ndoto yako. Ni lazima ukubali ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako ama kwenye ndoto yako, ni lazima uweze kukubali matokeo ya nyuma yaliyotokea, ujisamehe na usamehe wengine ili uweze kuanza upya, na ndipo utaangalia mwangaza katika maisha yako. Asante kusikiliza tangu mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kucomment, tuambie nini ambacho umejifunza, nasi pia tutakujibu. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.